Vipi mtoto mzuri ambaye sasa hivi umekaa nyumbani ukiwa na mzazi, dada, mama, baba au mwanafamilia mwingine yoyote, ukiwa unasubiri kipindi chako pendwa kabisa cha Kinda, kipindi cha watoto ambacho kina mafunzo, michezo na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kuushibisha ubongo wako wewe kama mtoto, lakini pia vinakuburudisha huku ukipata elimu kutoka kwa anko wako hapa. Mimi naitwa Anko Zaki, najua unaweza ukajiuliza leo Aunty Nene yuko wapi jamani, sijamuona. Kaa hapo hapo kwenye kochi lako, Aunty Nene naye anakuja, usiondoke. Hii ni TBC2 ya kijanja zaidi. Lakini kabla hujajua leo nimefika shule gani, eh? Nilipokea simu nyingi sana, Anko Zaki, naomba leo uje shuleni kwetu, naomba leo uje ututembelee. Nikasema taratibu, watoto wazuri, hapo sasa hivi ambapo unasoma wewe, ipo siku tu mimi nitakuja. Leo nipo sehemu fulani, nitakwambia baadaye, lakini kabla ya yote, kama una access ya kishikwambi ama simu au laptop chini ya uangalizi wa mzazi wako, mwambie sasa mama ingia katika tovuti pia ya www.tbc.go.tz/tbc2. Huko pia unaweza ukatupata vizuri zaidi. Pia unaweza ukamuita rafiki yako ambaye yuko nyumbani mkatazama kipindi hichi vizuri sana. Lakini pia usisahau kutembelea peji zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Huko tutakuwa tunatupia michezo yenu mbalimbali, watoto wenye vipaji, ambapo mnatuma video zenu zile mkiwa mnacheza michezo yenu. Wetu tumie tu kupitia 0756 233190. Michezo, kama una kipaji cha kuimba, kama unajua kucheza, tutumie humo. Tutakuwa tunaposti pia katika mitandao hiyo, lakini tu hakikisha baba au mama au mlezi ndiye ambaye anakukabidhi hiyo simu na kukuonyesha moja kwa moja. Page yetu ya Instagram ni TBC2 online, lakini Facebook pia ni @TBC2 online. Mwambie baba au mama akupeleke huko. Hivyo basi nikwambie tu kwamba leo mguu wangu, mguu wa Aunty Nene, tumeweza kuitembelea shule ya Fountain Gate Toddlers and Daycare. Iko Tabata Segerea huko kama ambavyo nimesema. Watoto wana vitu vingi sana vya kuweza. Mimi mwenyewe nilipofika tu binafsi na Aunty Nene tumeshangazwa na uwezo mkubwa wa watoto. Wana akili sana, wana vipaji sana, lakini tu ipo siku na pia sisi tutakuja kutembelea shuleni kwenu hapo. Kwa hiyo kaa tayari, kaa tayari kwa Aunty Nene pamoja na Anko Zaki kuja kuitembelea shule yako. Hivyo moja kwa moja basi twende. Tunaanza na mafunzo kama kawaida. Mafunzo, wana vitu gani watoto wanaweza kutuonesha? Mimi sitaki kukuharibia ladha yako. Wanasema hii ni surprise. Watoto wana vitu vingi na tuone jinsi ambavyo wana mafunzo gani siku ya leo. Twende tukatazama. Watoto wazuri, hamjambo watoto wazuri?
Hatujambo.
Kwa leo tunajifunza nini leo? Ni nini tunajifunza? Matunda, eh? Kuhusu matunda, eh? Basi hakikisheni mnamueleza vizuri, kuna mtoto mzuri mwenzenu anatazama TV huko nyumbani. Sawa eh?
We are going to test the fruits. Okay?
Yes.
Eh? We are going to test the fruits. Before we test the fruits, we have to identify those fruits that are having. Now, can you hold this one here? This one here. Hold this one here. Hold this one here. And now we are going to sing our song, okay? Ndizi machungwa. Sing all of you. Ndizi machungwa.
Ndizi machungwa.
Tunayauza. Sing. Tunayauza. Nani ataka? Nani ataka? Okay, first we are going to identify the color of the fruits. Now look at this. What fruit is this one here?
Banana.
Which fruit is that here?
Banana.
Now this one is a banana. Who can tell me the color of a banana? Wow.
Yellow.
This one is what?
Yellow.
Yes, it's yellow color. It is yellow?
Color.
Yes. Now, which fruit is this one here?
Avocado.
This one is avocado. In Kiswahili, we call it what?
Parachichi.
We call it what?
Parachichi.
Parachichi. Very good. What color is avocado?
Green.
Is it green?
No, brown.
Eh?
Purple.
What color can you see?
Purple.
Eh?
Purple. There is also what?
Bye.
There is green color. So we have got those avocados which are green color and others are purple color. Can you see this one here? Can you see this one here? It has got a mixture of colors because it has not ripened well. Now, next we have this one here. What is this?
Mango.
This one is a, in Kiswahili, we call it what?
Mango. Maembe.
Again, embe.
Embe.
Semeni, embe.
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 Kian, what is this?
Embe.
Very good. So before we prepare any fruit, what must we do?
We wash the fruit.
We do what?
Wash the fruit.
We must wash the fruit, Isa. Eh? We must do what?
Wash the fruit.
We must do what? Wash the fruit. Now, we are going to wash our fruits first of all. Kian, help Emily to wash the fruits. We are now going to cut the avocado. Can you cut it? Eh? You can cut it. Ah, yeah. How do you hold it? So we are cutting the avocado, okay? Okay? Hold it like this. Then you cut it, okay? Okay, put the knife here now. Now we have cut our avocado. Let us look. Can you see something? Can you see something there? Eh? Can you see something there in the avocado? What can you see in the avocado?
I see.
Yes?
I see.
Yes, this one here is a seed. Can you say seed?
Seed.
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 Now touch the seed and pass it to your friend. Look at it. How many seeds can you see in the avocado?
One.
How many are they?
One.
How many are they?
One.
There is only one seed in an avocado, okay? There are not two seeds or many seeds like the orange, okay? Okay? So this one here is the seed of an avocado. Now, we are also going to check the color of the avocado, the inside of the avocado. Now, so all these are for the seed of the avocado. Now, we are going to look at the avocado. Look at inside the avocado and pass it to your friend. Look inside the avocado and pass it to your friend. Have you seen? Have you seen? Can you see it? There's another one here. Can you look at it? Can you see the... Have you seen it?
I didn't see.
You didn't see. Okay, my friend. Look at the color inside the avocado.
Yellow.
Oh, speak loud.
Yellow.
What color is the avocado inside it?
Yellow.
What color is it?
Yellow.
Yes, my good friend. You know colors, isn't it? That's nice. So, yellow color. Eh? We eat the yellow color inside the avocado. Is that correct? Is that correct? That's very, very nice. So, do you want to taste the avocado? You want to taste the avocado? Okay, now I am going to cut it into pieces. Kian, I am cutting the avocado. I want to taste. We want to taste, and will. If you make noise, you don't taste it. Okay? And you will. And you will. You want to taste the avocado. Okay. We have seen the color.
We have seen that it has got how many seeds?
One.
How many seeds?
One.
Others are not saying. How many seeds has avocado?
One.
It's only one seed. And what is the color of the avocado inside?
Yellow.
What's the color?
Yellow.
Okay, now you want to taste the avocado, okay? Just a little bit. Wait. Who want to taste the avocado?
Me. Me.
Eh?
Me.
All of you. Okay. We are testing the avocado. Okay? Barakat, come on this side. Where are you going? Come this side. Now, only one by one. Eh? Take one piece. Isa Gumbo, take one piece. Take one piece, Lebro. Another piece. Take another piece here. Baraka, take a piece. Take a piece. You don't want? Okay. Uh-huh. Take a piece. Go in a line. I'm moving in a line. If you don't make a line, you won't take a piece. Only those who are in the line are taking a piece. Uh-huh. Take a piece. And put in the mouth. You are going to tell me what taste you are having in the mouth. Okay. Take a piece. Uh-huh. Take a piece. Take a piece. Who is missing? You have taken. Uh-huh. Rahma, take a piece. You don't want. Okay, teacher also must take a piece. Okay.
Uncle.
Huh?
Uncle.
And uncle also must have a piece. Eh? Uncle have a piece.
I want someone to give me a piece, please.
Give uncle a piece.
Uncle.
Hmm?
Uh-huh. Come and give me.
Give uncle a piece.
Who wants to give me a piece?
Me. Me. Me.
Uh-huh. Okay.
Wow, that's nice. Eh? All of them are going to the mouth of uncle.
I'm full of mouth.
Okay, that's nice.
Push me.
They are pushing you. Okay, it's enough.
Thank you.
It's enough.
Thank you, guys.
Okay, now we have eaten the avocado. How is it tasting?
Salty.
How is it tasting?
Salty.
Yes, the avocado is tasting salty. What? Salty. We have seen that the avocado is tasting salty. Can you all say salty?
Salty.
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 Very good. Clap for yourself, children. Well done. Now we use this plate for what? For the avocado, isn't it? After peeling our banana, we are going to put it on the plate. Okay, next, we are going to peel the banana. Say, peel the banana.
Peel the banana.
Peel the banana.
Peel the banana.
To peel the banana is doing what? You remove the outer cover. You remove the outer cover. Okay, now Isa Gumbo and Barakat, can you remove the outer cover? Peel the banana. Let her remove it. Peel the banana. Remove all the peels on the banana. Okay. Isa Gumbo, leave it like that. I want to ask you something before you remove the whole. Aya, Barakat, put a banana on the plate. Very good. Now, children, look at this one here. Are you seeing this one here?
Yes.
Are you seeing this one here? Okay, just leave it. I'll pick it up. Hey, look at this banana. Are you seeing this?
Yes.
Are you seeing this?
Yes.
What color is it?
White.
What color is this?
White.
Rama, what color is this?
White.
It is white in color. So the inside banana is white in color. Now, next, we are going to taste the banana. To do what? Taste the banana, okay? Okay. So we are going to taste the banana again, and you are going to tell me the taste of the banana, okay? Okay, just be calm. Just be calm. If you're standing on the line, I give you. Not on the line, I don't give you. Okay. Higher.
Those who are standing in the line, take one piece. Hey, LeBron, take a piece. Wait, wait, wait. I'm coming there. Take a piece. Take a piece. I didn't say you ate. Did I say you ate?
No.
Jared, take a piece. Wait, wait. Take a piece. Or I pass it. Take a piece or I pass it. Take a piece. A piece. Take a piece or I pass it. Take a piece.
Sweet.
The taste of a banana is very good.
Sweet.
A banana tastes sweet, Kian. A banana tastes what?
Sweet.
Very good. So the taste of a banana is sweet. Is it good?
Yes.
Is it good?
Yes.
Yeah, we are going to take more and more, then we are going to eat. Okay, next lesson, we are going to test the mango. But for today, we say bye-bye. Next time. Wow.
Hamjambo watoto wazuri. Mimi ni Aunty Nene. Mlikuwepo na Uncle Zack kwenye mafunzo, mmekula matunda, mmefurahi. Ila sasa tunaenda kwenye michezo. Mimi napenda kucheza. Wewe je, kama unapenda kucheza, twende wote.
We like that movie, movie. Hey, dance, dance, dance.
I like a movie, movie. I like a movie, movie. I like a movie, movie. I like a movie. Wow, hiyo ilikuwa nzuri sana Aunty Nene, nimefurahi. Je, wewe umefurahi kama Aunty Nene alivyofurahi? Sasa tumefurahi. Kwa hiyo mjitahidi sana kuwa mnacheza, mnafurahi, you dance. Inakufanya unajisikia poa sana na unakuwa active muda wote, au sio watoto wazuri? Sasa tukamsikilize Odosizia tukapate kupata hadithi tamu nzuri kutoka kwake. Kama ulikuwa unapenda kucheza na umecheza, twende sasa tukasikilize hadithi.
Karibu mtoto mzuri kwenye kipindi chetu pendwa cha Kinda. Hapa nipo kwa ajili ya kukuhadithia hadithi. Naitwa Sizia Puya, lakini wewe mtoto mzuri niite Odosizia, itakuwa inapendeza zaidi. Leo niko na watoto wazuri wa shule ya Bero Daycare Center ambayo inapatikana Sinza, karibu na chuo cha ustawi wa jamii. Ukifika hapo unakuwa umefika. Watoto wazuri, hamjambo watoto wazuri?
Hatujambo.
Maraba. Leo nimekuja na hadithi nzuri, hadithi ambayo inamuhusu sungura na panya. Hadithi, hadithi. Oh, watoto wazuri. Hapo zamani za kale kulikuwa kuna msitu mkubwa sana. Msitu huo ulikuwa una wanyama wengi mbalimbali. Ndani ya msitu kulikuwa kuna wanyama tofauti tofauti, mmojawapo akiwa ni simba pamoja na panya. Lakini kulikuwa kuna tembo, sungura. Mnamjua simba nyie?
Yeah.
Anaungurumaje simba? Grrr! Anaungurumaje? Hebu tungurume kama simba. Grrr! Tungurume kama simba. Grrr! Mnamwogopa simba? Akitokea hapa mtakimbia au mtakaa? Mtakaa. Na panya, panya mnamjua panya?
Yeah.
Yukoje? Mdogo mdogo anapita haraka haraka. Hebu tulie kama panya. Ukimwona panya mnamuogopa au hamuogopi? Nyie. Na huyu hapa panya, huyu hapa panya. Kwa hiyo kwenye huo msitu kulikuwa kuna simba na panya. Siku moja simba alikuwa ameshiba, akaamua kupumzika kwenye mti wenye kimvuli, akapitiwa na usingizi. Wakati simba amelala, akapita panya. Panya akasema, ha, bwana simba amelala, wacha nipandie kwenye mgongo nianze kucheza. Kwa akaa anapanda kwenye mgongo wa simba, anacheza, anateremka mpaka kwenye mkia, anapanda mpaka kwenye kichwa, anafurahi, anaona anafurahia. Ghafla simba akaamka, akawa na hasira, akaunguruma. Hebu tungurume, tungurume tena. Akamwambia, wewe panya, kwa nini unanichezea kwenye mgongo wangu? Sasa nashukuru umeniletea chakula, nitakumeza sasa hivi. Akamkamata na mkono, akamweka hapa mdomoni, akaweka mpaka hapa, anataka kama kumla. Unajua ukitaka kula kama donati tamwe, anataka kumla. Panya akasema, bwana simba, nisamee, naomba usinile, naomba tuwe marafiki mimi na wewe, na naomba nitakusaidia wakati mwingine. Simba akamuuliza, wewe ni mnyama mdogo, utanisaidia kufanya kitu gani? Panya akamwambia, naomba uniamini rafiki yangu, mimi nitakusaidia. Simba akatafakari, baada ya muda akasema, wacha nimwache. Akamwambia, una bahati, leo nimeshiba, siku nyingine ukinifanyia kama hivi nitakufanya chakula. Haya, fanya uende zako. Panya akaondoka ameloa jasho, amechoka. Hebu tuchoke, hebu tuchoke tena. Haamini kama simba hajamla, akatoka mbio. Baada ya siku kama tatu, siku moja simba akiwa matembezini, kumbe kwenye ule msitu kulikuwa kuna wawindaji wamejiandaa kwa ajili ya kumuwinda bwana simba ili waende naye kwenye kijiji chao. Wawindaji walikuwa wametegesha mtego ili wamkamate simba waende wakamuue. Simba akiwa hana habari, akitembea akanasa kwenye ule mtego, mtego ukadondoka ukamnasa simba. Simba akaunguruma kwa uofu na uoga. Hebu tungurume kama simba. Tungurume. Ule muungurumo ukawafikia wanyama wengine akiwemo na panya, tembo, sungura, chui. Wanasema huyu bwana simba mbona anaunguruma? Panya akasema, rafiki yangu simba yuko matatani, ndio maana anatuita. Akawaambia wale wenzie wote waende wakamsaidie. Wanyama wengine wakakataa, wakasema, sisi hatuwezi kwenda kumsaidia simba kwa sababu simba sio rafiki yetu. Panya akajiuliza, akakumbuka kwamba kuna siku alimwahidi simba kwamba atamsaidia siku moja. Akaona wakati wa kulipa fadhila umefika. Kwa hiyo akakimbia mbio mpaka pale ambako simba yupo, akamkuta tayari simba yuko ananing'inia kwenye mtego na wawindaji wamekwenda kufuata mkokoteni kijijini ili waje kumbeba nani? Simba. Simba alivyomwona panya akasema, ha, panya rafiki yangu, naomba unisaidie. Panya akapanda kwenye ule mtego kwa sababu ulikuwa ni wa kamba, akaanza kung'ata zile kamba. Unajua panya ana meno makali eh? Akang'ata ang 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 ang, hebu tufanye ang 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 ang, kama tunang'ata kamba. Ehe. Akang'ata kwa muda mrefu, zile kamba zikawa zinakatika na kuachia. Kamba zikaachia mpaka mtego ukadondoka na bwana simba akawa huru. Mtego ule wa wawindaji ukawa umemtoka, amedondoka. Simba akamshukuru sana bwana panya, akasema, lo, mimi simba pamoja na ukubwa wangu sikutegemea mnyama mdogo kama wewe utanisaidia. Kumbe usimdharau, hata kama akiwa ni kiumbe mdogo anaweza kukusaidia wakati ambao hautegemei. Wawindaji wanarudi, wanakuta bwana simba yuko huru, akawakimbiza na muungurumo mkubwa. Hebu tungurume, tungurume tena. Wawindaji wakakimbia.
Simba akawa huru, na tokea hapo simba na panya wakawa marafiki wa kudumu maisha yao yote. Na hadithi yangu imeishia hapo. Haya, sasa unakuja wakati wetu pendwa, wakati wa maswali. Na wewe mtoto mzuri ulioko nyumbani, jiandae kujibu maswali haya. Tunaenda kujibu maswali. Nani aliyepanda mgongoni wakati mwenzake akiwa kalala?
Panya.
Nani alipanda mgongoni? Panya. Haya, tumpigie makofi. Good, good, better, better, best. Tupige tena makofi. Good, good, better, better, best. Tupige tena makofi. Better, better, best. Ah. Ehe, nani aliyemsaidia mwenzie alipokuwa amenasa mtegoni? Panya. Tuseme wote nani?
Panya.
Panya. Tupige makofi. Good, good, better, better, best. Panya alikuwa rafiki mzuri, sio rafiki mzuri?
Rafiki nzuri.
We rafiki yako akiwa kwenye matatizo utamsaidia?
No.
Ha? Haumsaidii?
Yes.
Utamsaidia eh? Nionyeshe rafiki yako ni nani? Rafiki yako ni nani hapa? Nani rafiki yako? Who is your friend?
Evelyn.
Evelyn. Evelyn yuko wapi? Ah, Evelyn ndio rafiki. Kwa Evelyn akiwa kwenye matatizo yote utamsaidia eh? Ehe. Hadithi hii inatufundisha ya kwamba ukiwa na rafiki usimdharau hata kama ni mdogo, siku moja anaweza kukusaidia bila kutegemea. Kwa hiyo tuishi kwa upendo, tuwapende marafiki zetu na tuwaonyeshe upendo wakati wote. Sawa watoto wazuri eh? Haya, mpaka wakati mwingine, karibu kwenye kipindi chetu cha Kinda. Bye.
Anti Nene, nimefurahi sana. Basi nikuhakikishie una tena kwenye kipengele kijacho, kipengele cha katuni nzuri sana za kuelimisha na za kutuburudisha watoto tulioko nyumbani. Haya, tuende zetu, mimi Anti Nene pamoja na wewe.
Unajua mume wangu, kiukweli sisi tunatakiwa tuhakikishe watoto wetu wanatimiza ndoto zao.
Kivipi mke wangu?
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ikishirikiana na TAMISEMI kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania wameandaa vipindi kuanzia awali, msingi mpaka sekondari.
Ndiyo. Ah.
Ndiyo.
Safi sana.
Kwani bure tu tunakia wanajifunza.
Basi chukua remote mke wangu, awekee bwana watoto. Ndoto lazima zitimie.
Jifunze, elimika, elimu ni kazi.
Karibu tusome na Taasisi ya Elimu Tanzania.
Taasisi ya Elimu Tanzania, Taasisi ya Elimu Tanzania, inatupenda watoto na kutuandaa, inatupenda watoto na kutuandaa, tunajifunza na kuelewa tangu watoto na tukiwa wakubwa, ujuzi kupata na mbinu kuzijua, shida kuzitatua na kazi tutafanya, ndiyo maana tunaimba elimu ni kazi, ndiyo maana tunaimba elimu ni kazi.
Natumaini hujambo mtoto mzuri eh? Leo tutajifunza kufanya kazi kwa kushirikiana. Tunatakiwa kufanya kazi kwa kushirikiana, lakini kwanza sikiliza wimbo huu.
Watoto tupendane, tuheshimiane, tuishi na watu vizuri, tushirikiane. Watoto tupendane, tuheshimiane,
Umeusikiliza vizuri wimbo huu eh? Ehe, unatukumbusha tupendane, tushirikiane na tusaidiane. Hebu usikilize tena.
Tushirikiane. Oh, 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 oh.
Tutoe msaada kwa wenzetu ambao ni walemavu, wazee tuwapishe kwenye viti, tusalimie wakubwa wetu. Tukipendana tutaipenda nchi yetu, tutakuwa na taifa lenye upendo na amani, na amani.
Watoto tupendane, tuheshimiane, tuishi na watu vizuri, tushirikiane. Watoto tupendane, tuheshimiane.
Sasa hebu tusikilize hadithi hii.
Mtoto mzuri, uliona mti ukianguka?
Ehe, sasa ngoja nikusimulie ilivyokuwa. Siku moja nilikuwa naenda porini kutafuta kuni. Ghafla
Upepo mkali ulianza kuvuma kwa nguvu sana.
nilipogeuka nyuma, nikaona mti mkubwa sana ukianguka. Nilikimbia huku nikipiga kelele, mama, mama! Basi ule mti ulipoanguka, uliangukia katikati ya njia na kuiziba. Mtoto mzuri, unajua nilifanyaje? He, ngoja niendelee kukusimulia. Basi nikatafuta njia huku sikuiona, nikaangalia kule sikuiona. Mara nikaona kundi la watu wengi wanakuja. Hivi mtoto mzuri, ungekuwa wewe ungefanya nini? Ungewaita au ungefanyaje eh? Safi kabisa. Waliposikia sauti yangu wakanikimbilia kwa haraka. Waliponifikia wakaniuliza, ehe, ilikuwaje? Nikawasimulia ilivyokuwa. Mtoto mzuri, basi wakanionea huruma na ikabidi watafute njia ya kunisaidia ili na mimi nitoke, lakini wapi, ikashindikana kwa kuwa ule mti ulikuwa mkubwa sana. Je, mtoto mzuri, ungekuwa wewe, ungenisaidia nitoke? Ungenitoaje sasa na hakuna njia? Basi mzee mmoja akawaambia wenzake
Jamani, mnajua nini? Hapa inabidi tushirikiane kwa pamoja kukata huu mti kusudi tuweze kumtoa huyu mtoto, au sio? Haya basi, haya basi. Nani? Ngoja. Haya. Twende twende, moja, mbili, vuta vuta vuta. Vuta. Angalia usipige usoni, unapigwa soni. Vuta vuta, moja.
Nani vuta kwa hivi kwa
Bwana.
Mtoto mzuri unayenitazama.
kufanya kazi mbalimbali pamoja na watu wengine huku kunaitwa kushirikiana katika kazi. Natumaini wewe pia utashirikiana na rafiki zako katika kufanya kazi mbalimbali za shuleni na nyumbani, si ndio eh? Vizuri sana. Natumaini umefurahia kipindi cha leo, si ndio? Haya, mpaka hapo tumefikia mwisho wa somo letu. Kwa heri.
Watoto tupendane, tuheshimiane, tuishi na watu vizuri, tushirikiane. Watoto tupendane, tuheshimiane, tuishi na watu vizuri, tushirikiane.
Hongera sana mtoto mzuri kwa kuangalia kipindi hiki.
Endelea kujifunza kupitia katuni na vitabu vilivyoandaliwa na Taasisi ya Elimu Tanzania, ambavyo vinapatikana katika maduka ya Taasisi ya Elimu Tanzania na maduka mbalimbali nchini au maktaba mtandao ya Taasisi ya Elimu Tanzania.
Watoto tucheze tujifunze, watoto tucheze tujifunze, tunaimba, tunacheza, tunachora, tunaigiza. Watoto tucheze tujifunze, watoto tucheze tujifunze, tunaimba, tunacheza, tunachora, tunaigiza. Taasisi ya Elimu Tanzania, Taasisi ya Elimu Tanzania, inatupenda watoto na kutuandaa, inatupenda watoto na kutuandaa. Tunajifunza na kuelewa tangu watoto na tukiwa wakubwa, ujuzi kuupata na mbinu kuzijua, shida kuzitatua na kazi tutafanya, ndiyo maana tunaimba. Elimu ni kazi, ndiyo maana tunaimba. Elimu ni kazi.
Mtoto mzuri unayenitazama na kunisikiliza.
Natumaini haujambo. Leo tutabaini vitendo vinavyosaidia kutawala hisia. Mtoto mzuri, hisia kila mtu anazo. Wewe pia unazo hisia. Kupenda au kuchukia kitu kunasababishwa na hisia. Leo tutajifunza vitu vinavyosaidia kutawala hisia zetu, sawa eh?
Sawa.
Haya basi, nisikilize vizuri, nikusimulie hadithi ya mtoto mchoyo na marafiki zake, sawa eh?
Sawa.
Hapo zamani kwenye kijiji cha Mwendapole kulikuwa na mtoto aliyeitwa Chauchoyo. Kulikuwa na mtoto anaitwa nani?
Chauchoyo.
Ndiyo, aliitwa Chauchoyo. Jina la Chauchoyo lilitokana na tabia yake ya uchoyo. Basi watoto wenzake walikuwa hawapendi kucheza naye kwa sababu alikuwa mchoyo wa vitu vyake. Watoto wenzake walikuwa hawapendi kucheza naye kwa sababu gani?
Alikuwa mchoyo wa vitu vyake.
Ndiyo, kwa sababu alikuwa mchoyo wa vitu vyake. Umesikia hapo mtoto mzuri? Tabia ya mtoto mchoyo imesababisha hisia ya kuchukiwa na wenzake. Basi mtoto mzuri, na wewe usiwe mchoyo kwa sababu wenzako watakuwa hawakupendi, sawa eh?
Sawa.
Haya basi, siku moja Chauchoyo na marafiki zake walienda kisimani kuchota maji. Chauchoyo na marafiki zake walienda wapi?
Walienda kisimani kuchota maji.
Ndiyo, walienda kisimani kuchota maji. Njiani, Chauchoyo akautoa ubuyu akawa anakula. Wenzake wakawa wanamuomba, naomba, naomba ubuyu kidogo, mbegu moja tu. Wewe unapenda vitu vya wenzako eh? Vya kwako mchoyo eh? Tabia mbaya hiyo, wewe ni Chauchoyo. Wakawa wanambembeleza, lakini Chauchoyo aliwanyima kabisa, hakuwapa hata kidogo. Mtoto mzuri, umesikia Chauchoyo alifanya nini?
Aliwanyima wenzake ubuyu.
Ndiyo, Chauchoyo aliwanyima wenzake ubuyu. Kwa hiyo mtoto mzuri, ukiwa na kitu, jaribu kugawana na wenzako kwa sababu usipowapa watakasirika. Sasa tuendelee na hadithi yetu. Basi bwana, wakafika kisimani, wakachota maji, wote wakasaidiana kujitwisha ndoo zao na wakaanza kuondoka. Wakamwacha rafiki yao peke yake. Basi Chauchoyo akawa anawaita ili wamsaidie kujitwisha ndoo ya maji, lakini hawakurudi.
Chauchoyo akamwaga maji yote, akabeba ndoo yake, akaanza kurudi nyumbani kwao huku akiwa analia. Mtoto mzuri, unadhani kwa nini Chauchoyo alilia?
Alilia kwa sababu wenzake walikataa kumsaidia. Hivyo tunatakiwa tusaidiane. Pia mwenzako akikukosea umsamehe. Mtoto mzuri unanitazama na kunisikiliza.
Hebu niambie kama kweli ulikuwa unasikiliza hadithi ya Chauchoyo. Ehe. Chauchoyo alimwaga maji akarudi nyumbani huku akiwa anafanya nini?
Analia.
Ndiyo, alirudi nyumbani akiwa analia. Mtoto mzuri, ukiwa mchoyo, marafiki zako watakuacha. Uchoyo ni tabia mbaya sana. Hebu rudia nilichosema. Nimesema uchoyo ni nini?
Tabia mbaya sana.
Ndiyo, uchoyo ni tabia mbaya. Ili uwe mtoto mzuri, unatakiwa uwe na tabia nzuri, sawa?
Sawa.
Ehe, usiwe mjeuri na usiwe mchoyo kama mtoto Chauchoyo uliyemsikia kwenye hadithi, sawa?
Sawa.
Vizuri. Hebu basi nipigie makofi unipongeze na mimi kwa hadithi nzuri nilokusimulia.
E. E.
Hongera sana mtoto unayenisikiliza. Natumaini umeielewa hadithi yangu, eh? Ehe. Si unakumbuka matendo ya kutawala hisia? Ehe. Tunatakiwa kusaidiana, kuheshimiana, kugawana na kupendana. Tupendane watoto wazuri, eh?
Ndiyo.
Ehe.
Tupendane, tuheshimiane, tuishi na watu vizuri, tushirikiane, watoto tupendane, tuheshimiane, tuishi na watu vizuri, tushirikiane. Oh, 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 oh.
Haya, tumefika mwisho wa somo letu. Hadi siku nyingine, kwa heri.
Hongera sana mtoto mzuri kwa kuangalia kipindi hiki. Endelea kujifunza kupitia katuni na vitabu vilivyoandaliwa na Taasisi ya Elimu Tanzania ambavyo vinapatikana katika maduka ya Taasisi ya Elimu Tanzania na maduka mbalimbali nchini au maktaba mtandao ya Taasisi ya Elimu Tanzania.
Watoto tucheze tujifunze. Watoto tucheze tujifunze. Tunaimba, tunacheza, tunachora, tunaigiza. Watoto tucheze tujifunze. Watoto tucheze tujifunze. Tunaimba, tunacheza, tunachora, tunaigiza.
Sasa watoto wazuri, mimi pamoja na Uncle Zack tulikuja katika shule ya Fountain Gate Mwema Toddlers and Daycare Center iliyopo Tabata Segerea mwisho ndani ya Fantasy Park. And tulikuwa na kipindi cha watoto wazuri kama nyie, na tulijifunza vitu vingi. Tumesikia hadithi kutoka kwa Odosizia, tumeona katuni, tumecheza pamoja. Uncle Zack, katika yote hayo wewe umependa nini zaidi?
Mimi bwana leo kwanza nimependa kila kitu, eh? Watoto nimeona jinsi ambavyo sasa hivi watoto wengi wako smart, eh? Wana energy ya kutosha. Sasa hivi watoto wa umri mdogo wanaweza kutambua vitu mbalimbali. Tumeona pale kwenye mafunzo. Mimi nilikuwa kwenye mafunzo. Unajua mimi mambo yangu ya kula kula ndugu yangu. Kwa hiyo nilichagua mapema kabisa watoto ambao ni waliandaa mafunzo maalum kwa ajili ya watoto wenzao wanaotazama sasa hivi televisheni huko mlipo TBC2, waliandaa mafunzo yale ya kutambua matunda mbalimbali yana ladha gani, kutambua milango mitano ya fahamu, ambapo ndo tunajua kwamba huwa kuna kunusa, kuna kuona, kusikia na vitu kama hivyo na kuonja. Kwa hiyo waliweza kuonyesha baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinawezekana kufanyika kutokana na yale matunda husika. Mimi bwana nilienjoy sana pale nilipoonja parachichi. Watoto wamenionyesha parachichi. Kila mtoto alikuwa anataka nionje parachichi. Nikaonja pale basi.
Na nikawashukuru sana, naamini kabisa kipindi kinachokuja naweza nikaja tena hapa bwana. Nimefurahi sana. Lakini pia kipindi wewe unacheza na watoto, unajua nilitamani nije pale.
Ungekuja tu, kwa nini hujaja?
Basi sasa nitafanyaje? Nikaona ngoja nikuachie upande wako leo michezo umeenjoy. Safi sana, mimi nimeenjoy sana michezo na watoto.
Mimi hujanizidi, nimefurahi sana kucheza na watoto. Hivyo basi, mtoto mzuri, usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kupitia simu ya baba au mama au dada. Tunapatikana Instagram, Twitter na Facebook kama TBC2 Online. Na Uncle Zack, tuambie tuangalie kwenye visimbuzi gani?
Yes, kwa ambaye sasa hivi unatazama televisheni yako au unaweza kumwambia rafiki yako, basi yeye ahakikishe tu anatufuatilia kupitia kingamuzi au kisimbuzi cha Star Times. Kama yeye unatumia dishi, basi mwambie baba, mama au wewe mwenyewe kama unaweza kutumia remote yako, bonyeza channel namba 446 446. Lakini kama unatumia antenna, channel ni namba 102, bonyeza namba 1 0 alafu 2. Kwa watumiaji wa Continental, weka channel namba 10, utatupata vizuri mimi na Aunty Nene na visimbuzi vingine huko pia tunakuja.
Asante Uncle Zack, tumefikia mwisho wa kipindi chetu, mpaka siku nyingine. Kwaherini.